Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Bado tupo katika kuelezana faida na fadhila na maajabu ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram, hasa siku ya Ashura. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika siku hiyo ya Ashura ili tuweze kuifunga na tuweze kupata fadhila na zinazopatikana katika masiku hayo. Leo nitakusomea hadithi ya mtu mwenye kuoga janaba siku ya Ashura. Nakumbuka nilielezea hadithi kama video mbili tatu zilizopita nyuma kwamba janaba ziko za aina mbili, nimeshaelezea nyuma. Sasa leo nitakupa faida kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba mtu atakayeoga janaba katika mwezi wa Ashura, katika funga ya Ashura, siku ya mwezi 10 Ashura, nini anapata katika fadhila na thawabu zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man ightasala junuban yauma Ashura, mtu yoyote atakayeoga janaba siku ya Ashura, ukioga janaba siku ya Ashura, basi lam yumarridha maradhan illa maradha almaut, katika mwaka huo hatopata maradhi yoyote ikisipokuwa maradhi ya kifo. Yani hakuna maradhi yote atakayokupata labda ufe katika mwaka huo. Ukioga janaba katika siku ya Ashura, basi ndani ya mwaka huo hutopata maradhi yoyote labda ufe. Hii ndio faida ya kuoga janaba katika mwezi mtukufu wa Muharram, hasa katika siku ya Ashura mwezi 10. Na hii siku ni mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Hata kama hujaingilia, hujamwingilia mkeo au mwanamke, au hata kama hujatokwa na manii, uoge tu janaba, basi utalipwa thawabu hizo katika siku ya Ashura mwezi 10 Muharram. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike katika mwezi 10 Muharram na atujalie uwezo wa kufunga katika siku hiyo, lakini pia Allah atujalie kila la kheri katika huu mwezi mtukufu wa Muharram. Lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video tutakayopost katika YouTube channel yetu hii. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.